Historia fupi ya Ustadh Harith Swaleh Al-Maawy. Babake ni Swaleh bin Abdurrahman bin Umar Al-Maawy, alifariki mwaka 1984, na mamake ni Rukia bint Abdullah bin Uthman Al-Maawy, alifariki mwaka 1986. Alizaliwa Lamu mwaka 1337. Alisomeshwa Quran na Maalim Bwana Heri Mkuza. Amesoma kwa wanavyuoni waliokuwa Madrasatun Najah Lamu wa Al-Azhar Sharif Misri, Sudan na Bujunini, visiwa vya Lamu. Kisha akasoma na akamlazimu sana Al-Ahbib Muhammad Adnan Al-Ahdal ambaye alikuwa na darasa zake Masjid Raudha Lamu, na ndiye aliyemzingatia kuwa ni Sheikhul Fathi wake.
Sharifu Mihdhar, jiografia yatuambia Mtwara huwa umekaribia kufika Mozambique. Nimekwenda Mtwara kwa malori. Baada ya hapo nilikuambiwa sasa kitu kilichobakia ni muda wa saa kadha utaingia Mozambique. Haya ndiyo sababu ya watu kukusanyika kutaka kujua waliotutangulia walifika wapi na walifika vipi.
Alipata fursa ya kujiendeleza zaidi kimasomo mwaka wa 1965 akaenda chuo kikuu cha Al-Azhar Misri alipopata diploma katika Islamic Studies. Alikuwa na hima sana kujiendeleza zaidi kimasomo, na baada ya Al-Azhar akaenda Sudan mwaka 1969 kwenye chuo kikuu cha Omdurman alisomea Islamic Study and Philosophy. Alishughulika sana kusomesha elimu ya dini. Amesomesha wanafunzi wengi Lamu mjini, Kizingitini na Mombasa, ambao wengi katika wanafunzi wake kwa sasa ni mashehe. Na pia alijishughulisha na kazi ya utabibu. Amefaulu sana kwa dawa zake na kusaidia wengi. Alikuwa mwenye bidii sana kujikuza kielimu mpaka mwisho wa umri wake. Maktaba yake ni ushahidi tosha. Amebobea katika fani mbalimbali za elimu na kwa lugha tatu: Kiingereza, Kiswahili na Kiarabu. Alikuwa mnyenyekevu, mpole, mkarimu na mwenye kuunga watu kwenye shughuli zao. Ametuachia turathi njema za kutunufaisha. Vitabu vyake kwa mpangilio wa kupigwa chapa ni Nyota ya Haki, Utangulizi wa Tafsiri ya Quran, Hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizochaguliwa kutoka Riyadhus Salihin, Suna na utukufu wake, Uungu na umoja wake, Mwanamke na cheo chake, Ugumbi, madawa ya kulevya na madhara yake, Chaguo la wanavyuoni na tafsiri ya Suratul Baqara. Amefariki usiku wa kuamkia Alhamisi tarehe 13 Jamadal Awal mwaka 1441 Hijria, sawa na tarehe 8 Januari mwaka 2020 Miladia, katika hospitali ya Mombasa, Kenya. Mungu amrehemu, ampandishe daraja za juu peponi.